Meki ni duka.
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 Sasa kwa mfano mimi ni mwalimu.
Eh.
Nachukuaje hela kwenda kumpelekea mchezaji? Unaanzaje leo bwana mechi hii labda tuiuze. Si ndio?
Yes.
Ehe. Alafu kesho kuna mechi nyingine unaenda kumwambia bwana tukazane. Hivi mchezaji gani anayekuelewa? Mwalimu huwezi kuna nini? Huwezi. Huwezi. Sasa lakini Tanzania sisi tulishazoea.
Lakini hizo ofa waga zinakuja.
Mimi ngoja nikupe historia moja. Tulikuwa tuna mwaka 2000 tunachukua ubingwa pale Morogoro pale.
Ndio teacher.
Si ndio? Mimi nilikuwa national team hapa.
Yes.
Timu ya taifa vijana tumetoka sijui Namibia huko tumefika pale kambini. Sisi tumefuatwa pale na mabosi saa 12.
Ndio.
Na Nissan Patrol pale.
Bwana.
Tumechukuliwa mimi Mabula, no, mimi Mabula Masumbuko tunaenda kucheza mechi ile Morogoro. Mle mabosi wote walikuja na jamaa kama wawili hivi. Mmoja ustazi anatuombea ombea dua nini. Tunaenda Morogoro. Kufika njiani yule ustazi anasema bwana mechi ngumu sana. Tena kuna vijana wamesema kana wamechukua hela, wengine walikuwa timu ya taifa, ndio mimi nikatajwa mle, Mabula, Dua Saidi, Monja Liseki, tumetajwa watu kama watano, Kasimu Isa, watu kama sita.
Hiyo Mtibwa hiyo.
Mtibwa tunaenda kucheza na nani?
Na nani?
Na Yanga.
Na Yanga,
Draw Yanga bingwa, Mtibwa mpaka ashinde anakuwa bingwa pale Morogoro.
Ndio.
Maneno yako kwenye gari naongea na mimi nimo mle.
Unasikiliza, umetulia zako tu.
Nasikiliza. Tuli nimetulia. Tumefika Morogoro pale kambini nini, bosi tulivyoshuka akatuita akasema bwana yalosemwa yale mle ndani yaacheni mle mle, mkipangwa
Pale pale. Kiwasheni.
game inapigwa. Tumeingia pale Jamhuri. Cross ya kwanza inapigwa, Dua Kamba ambaye akachukua hela huyo. Goli la kwanza.
Kaweka.
Tunacheza cheza dakika 85 Yanga wakasawazisha. Tunaanza mpira tu dakika 88 sasa Kasimu Isa anapiga kamba ya pili. Tunampiga Yanga 2 pale, 2-1 tunachukua ubingwa. Haya sasa viongozi wetu wangesikia au sisi tumechukua hela kina Dua kina Kasimu Isa, tungechezeshwa siku ile, tungewekwa nje.
Kweli.
Sasa kwa nini wale ambao wamechukua hela ndio wanafunga? Kwa hiyo hela zilikuwaje? Na mimi nimo mle na unaambia na pasipoti zetu zimebaki kwa nani kama udhamini.
Sawa.
Kwa hiyo yani hivyo ni vitu tu.
Ni nadharia ambayo ni vitu vya kufikirika ambavyo vipo. Ticha bwana, pia inasemekana miongoni mwa sifa kubwa za MEXIME, MEXIME anaweza akatoka hapa leo akaenda akacheza na Biashara akapigika vizuri sana, akaenda akacheza na Mbeya City akapigika vizuri sana. Lakini bwana MEXIME akishaambiwa MEXIME unaenda kucheza na Yanga na Simba anakaza sana.
Kwanza unajua unapokwenda kucheza na Simba na Yanga kwa sisi timu ndogo hatuna cha kupoteza.
Yes.
Unaona eh? Kwa sababu unaenda kucheza na timu ambazo zimekamilika. Yanga, Simba, Azam. Timu ambazo zimekamilika, Zina kila kitu.
Zina kila kitu.
Pale mwalimu ushindwa mwenyewe.
Wewe uko unaungaunga.
Ushindwa mwenyewe. Unaona kwa sababu wana wachezaji ambao wana matokeo wanatembea nayo. Nafikiri sijui umenielewa nikisema hivyo. Wana wachezaji ambao wana matokeo wanafanyaje? Alafu wachezaji wengi wa Tanzania yani wakicheza Simba na Yanga, mwalimu mazoezini wala upigi kelele. Yaani ile wiki ile kila mtu anaitaka mechi unamuona. Kwa hiyo sasa wewe ni kidogo tu kuwapush na si ndio hao unapiga. Mimi nimeenda Kagera nimepiga Simba mara ngapi mfululizo?
Na ukaja ukatoboa tu.
Sasa kama haya hela walikuwa wanataka kunipa hela, kwa nini wasini timu gani ambazo zinaweza zenye uwezo wa kukupa hela? Si ndio hizo? Simba kaja pale anataka ubingwa. Tumempiga sisi zile pointi za nanizi.
Yeah, sure.
Sasa kwa nini kama wanataka kunipa hela wasinipe pale? Yanga mara ngapi hapo tunawapiga? Nilivyokuwa Mtibwa nimefukuzisha makocha wangapi pale? Watu wakaanza, nilivyokuwa Mtibwa nimewafunga sana Yanga pale Morogoro. Baba yangu mwenye Maximo kapigwa pale, kafukuzwa nani sijui Santiefi kafukuzwa pale Morogoro tatu kachukua. Unaona? Makocha kibao pale. Unaona? Watu wakanasema mimi Simba. Unaona? Nilivyoenda Kagera upepo umebadilika. Sio mimi, ni upepo tu, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe anaubadili.
Ukaanza kupiga Simba
Napigwa na Yanga hata wao wawili, nikiingia napigwa. Simba wakaanza kubadilika, huyu Yanga. Kwa hiyo mimi hizo kazia hizo huku Yanga kusema huku Simba nishakutana nazo na mimi nishazoea.
Huku Simba.